Niliweka story kuhusu Alikiba kuposti picha akiwa na watoto wake, ni picha ambazo zilipendwa sana. Sasa ukienda kwenye Insta story ya Alikiba, ameposti picha ya mtoto wake ambaye ni Kian, alafu amemtakia heri ya kuzaliwa. Picha ya kwanza kwenye Insta story inamuonyesha Kian akiwa na baba yake, alafu Kiba ameandika happy birthday son. Alafu picha ya pili inamuonyesha Kian akiwa peke yake na Kiba kwa chini pia ameandika happy birthday son. Kwa hiyo ni siku ya kuzaliwa ya Kian, na bila shaka Alikiba ameenda Mombasa kusherekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake, kwa sababu ukienda kwenye Insta story ya mke wa Alikiba ameweka picha ambayo ameisindikiza na wimbo wa Simi na Adekunle, Happy Birthday. So wimbo huu amededicate kwa mtoto wake bila shaka, na picha hii inaonyesha tu mazingira ya baharini. Unaona yachi hapa, lakini pia unaona maputo yakiwa yanaonekana hapa. Alafu katika hii picha kunaonekana namba 5. So bila shaka itakuwa Kian amefikisha umri wa miaka 5. Sasa nimesema kwa nini Alikiba yuko Mombasa. Angalia vizuri hii picha ambayo Amina ameiweka Insta story. Alafu kaangalie kwenye Insta story ya Alikiba kwenye picha ya pili ya Kian, utaona mazingira ya bahari, lakini pia maputo haya yanaonekana kwenye picha ya Kian, lakini pia kwenye picha ya Amina yanaonekana. Lakini pia ukiangalia Insta story ya Alikiba, picha ya kwanza Alikiba yupo na Kian, mazingira yakiwa ni yale yale. Sasa inawezekana kabisa familia ya Alikiba, nikimaanisha Amina na watoto, walikuwa pamoja katika eneo hili la beach kusherekea pamoja birthday ya mtoto wao Kian, kwa hiki ambacho Amina amekiweka Insta story, lakini pia Alikiba kile ambacho amekiweka Insta story. So ni wazi kabisa Alikiba ameenda Mombasa kusherekea birthday ya mtoto wake, lakini pia kuwaona watoto wake na familia kwa ujumla. Tuseme tu heri ya kuzaliwa kwake Kian, na pengine Alikiba na mke wake kupitia hii shughuli ya Kian wanaweza kumaliza mambo yao. Kama kuna tofauti ipo, basi kupitia hili kama wazazi wanaweza kumaliza na kuanza upya. Ni dua ya kila mmoja kuombea mema Alikiba na familia yake. Tuambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.